I want you to know something ambayo ni very important. Hii kitu nakumbuka siku moja I came to this realization, yani nikaona kama vile nimeshusha mzigo kwamba hakuna mtu aliyeumbwa awe maskini. Hamna. Ingawa kuna watu ambao wanaamini, mwenyewe kuna kipindi nilikuwa naamini kwamba kuna baadhi ya watu wameumbwa wawe matajiri, kuna baadhi ya watu wameumbwa wawe maskini, kwamba Mungu alimuumba huyu mtu aje duniani aje teseke, yani aje kuwa maskini, kwamba huyu mtu hata afanyeje hawezi kufanikiwa. Nilikuwa naamini hivyo. But then as I grow up, ninavyozidi kusoma Biblia, ninavyozidi kujifunza, ninavyozidi kumjua Mungu, na kuja kurealize kwamba nobody, yani there is nobody that God created in order for that person to be poor. Hakuna hata mtu mmoja. Yaani kwamba mtu yoyote ambaye unamuona maskini leo hii, huyu mtu akainuka kesho akaamua kufuata misingi na sheria za kuwa tajiri, baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, the person will be rich. Meaning hata wewe pia, yani kuna uwezekano huna hela saizi, but if ukiamua ukasema okay, naamua kuanza kufuatisha misingi, kujua siri za utajiri na kufuatisha misingi yake, ukatafuta watu matajiri, ukawasikiliza, ukajifunza wamefikiaje walikofikia, trust me, inaweza ikakuchukua hata miaka 30, miaka 20, it doesn't matter, but you'll get there. Tofauti na ukaamua kukaa ukawa unaamini kwamba kuna watu waliumbwa wawe maskini, but that's not true. Yani sio kweli. Nobody, hakuna mtu aliumbwa awe maskini. Nimejifunza vitu vingi kupitia Diamond Platnumz. I like the guy kwa sababu by the time alipokuwa anatoka kwenye nyimbo ya Nenda Kamwambie, ukimwangalia Diamond Nenda Kamwambie na Diamond wa saizi I like Diamond. It's actually one of my favorite artists in Tanzania kwa sababu pia na lifestyle yake. Yaani kati ya mtu ambaye huwa mimi namwangalia toka nilikuwa mdogo zaidi when alivyokuwa anatoka. At that time nilikuwa tunamuona kama vile ni msanii tu wa kawaida. Lakini nakumbuka 5 years back nilikuwa niko India, I was talking to my friend, nikanamwambia watu wengi wanamwangalia Diamond saizi and they want to be like him now, but they are forgetting where he came from. Now he came from nothing, but now he's this something. So if Diamond can be this successful, you can be successful too. You just need to follow misingi. Yani kwamba hii shida hivi, ili kufanikiwa lazima kuna misingi, kuna system, kuna sheria ambazo lazima uzifuate. Kuna mafanikio kusema unalala unaamka umefanikiwa, no, hayo hayapogi, na hata ikitokea amekuja waga yadumu. Lakini mafanikio ya kweli ni hayo ambayo unafuatisha misingi, yani kwamba kuna sheria za pesa lazima uzifuate, kuna sheria za kuwa tajiri lazima uzifuate, yani kuna sheria za kufanikiwa lazima uzifuate hizo sheria na ujifunze. Actually kati hizo sheria, kuangalia video pia ni moja ya sheria hizo, kwamba kupata knowledge, kujifunza kwamba okay, first thing first, procedure ya kwanza ya kuwa tajiri ni kwamba lazima ujue kwamba okay, kwamba I can be rich. Unaamini kichwani mwako kwamba okay, naweza nikafanikiwa. Hiyo ya kwanza. Ya pili ni kwanza sasa kupiga hatua kwamba okay, nafanyaje ili niweze kufanikiwa. Naanza kujua kwamba inabidi nijifunze, nibadilishe mentality set yangu. Kisha badilisha mentality set yangu, nije mbele, naanza kwamba lazima inabidi nifanye, inabidi lazima nifanikiwe kwenye muziki. Kufanikiwa kwenye muziki, lazima nianze kujifunza kuhusu muziki kwanza, niuelewe vizuri, nitengeneze nyimbo kali. Kisha tengeneze nyimbo kali, nipate producer, nitoe hizo nyimbo zitoke. Nikishatoka nianze kufanya promotion. Promotion zifanyike promotion, baada ya promotion nianze kupiga show. Kwenye show nisiwe mvivu, niwe mtu ambaye nikipata show naenda, nisiringe sana, stuff like that. In few times unafanikiwa. Lakini ukataka ambayo watu wengi tunataka ni kwamba umelala, umeamka kesho, umetoa nyimbo moja, umeshafanikiwa. No, it doesn't work like that. So anybody and everybody can be rich. Anybody, you can be rich. You can be even bigger than Diamond. What you just need to do is just believe in yourself and fuatisha sheria za kuwa kufika unapotaka kufika.